Mzaa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Bwana awe nanyi. Na wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba wote tulioko ndani tutulie, utaanza kutoka mwili na kwa wakati wa kutoka basi tutokee mlango wa nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwaya.
Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa TBC2 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, ni ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, ibada ambayo imefanyika katika parokia Mtakatifu Petro eneo la Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Na katika ibada hii paroko amemwelezea Dr. Magufuli kwamba alikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa wakati mwingine akifika kanisani anaketi nyuma, na alikuwa ni muumini wa hapa kwa muda. Na amemwelezea kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana na waumini wengine wa kanisa hili katika kufanya mambo mbalimbali. Kinachofuata hivi sasa ni mwili kuweza kutolewa nje, na baada ya hapa utapelekwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na katika uwanja wa Uhuru itakuwa ni fursa kwa viongozi kuweza kwenda kutoa heshima za mwisho.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, ni mwisho wa ibada ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kama unavyosikia kwa mbali vilio, simanzi kutoka kwa waumini ambao walikuwa wakisali na Dr. Magufuli hapa katika parokia hii ya Mtakatifu Petro, wote wakihuzunika kumpoteza mmoja wa waumini, lakini mmoja wa jabali la siasa za Afrika, kiongozi ambaye amefanya kazi kwa muda mfupi katika nafasi ya urais, lakini kazi zake hakika zitasimuliwa vizazi na vizazi. Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa TBC2, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa, ibada ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli ndio inahitimika hapa katika parokia hii ya Mtakatifu Petro hapa jijini Dar es Salaam. Mwenzangu Halid Ganga na yeye yuko nje ya kanisa hili, anaweza kaendelea na matangazo haya kuweza kuendelea na msafara unaoelekea katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, tujiunge na Halid Gangana.